How are you doing?
Asante sana. Niko poa sana uncle. This is where I enroll.
Mm.
Eh.
Na sasa you didn't even learn?
What do you mean, uncle?
Eh?
Unamaanishaje?
Si uliona ile kitu ilifanyikia Uncle Richard?
Sasa story ya Uncle Richard inatoka wapi na story yangu?
Uncle Richard pia alikuwa anaenda gym. Eh?
Uncle,
Akaenda akapatana na wanawake kwa gym, akataka kuwa impress, akainua 55 kg. Chuma ikamlalia hapa. Akaenda nje. Si we know that?
Uncle, this is my story. This is not Uncle Richard's story. I want to be fit.
No. Sasa hii nimekupata unainua, which body part are you engaging?
Ya kutoa kitambi.
Hakuna kitu kama hiyo. You are guessing. You are guessing. Eh? Badala ya kuguess, si uingie hata YouTube, you see what other people are doing. Eh?
Sasa.
Na YouTube pale ukidial *544# you buy weekly bundle, you get 500 MBs for free.
Eh?
Mwelekeo ni internet. Ingia hapo, see what other people are doing. Usifanye kitu tu ati kwa sababu unaweza inua. Utakaa hivi. Hmm? Otherwise, how is your father?
Sawa, uncle.
Na mbona yeye usimlete hapa?
Nitamleta akikuwa poa. Sasa hivi bado ni msick.
Ai, msiku gani? Ni uvivu wako nayo. Hata mimi nataka kuingia. Yes. Unajua mimi niko na hiyo 500 MB. Acha tuingie YouTube. Tuone what other people are doing. Si ndio?
Sawa.
Haya.
Uncle, hizi ni ya wazee.
Tomorrow for sure.
Unaniambia nini na mko top 10? Unaniambia nini na mko top 10? Eh? Juzi mmepiga tu timu fulani huko mnakuja kujifanya venye mnajua football. I don't engage in conversations with failures. Fikeni kwanza top 10 tuongee. Haijatuuma. Haijatuuma sawa. Si competition yetu. Wacha kunirekodi. Wacha kunirekodi.
The following day.
Ah, Uncle!
How are you doing?
I'm fine. It's been ages. Actually, I even thought I'm lost. This place has changed.
No, it is
Kulikuwa nini vipi?
I even thought you would have forgotten some Swahili.
Najaribu.
Najari. Karibu, karibu, karibu.
Yeah.
Ah, wow. No, this is where the CEO sits.
Uncle, what happened to this place? I see you've even partitioned your office.
Okay, to be honest, we started facing challenges of mismanagement, especially when you left. Now, I would like to blame all this on Mwaura. Mwaura, I don't know what happens. Kitabu ya sales yenye ilikuwa inakaa hadi hapa. It vanished. From nowhere, it vanished. Eh? Ukimwambia mtu kama Mwaura, oh, nitengenezee invoice, do for me a quotation, he takes up to 3 days.
Ala?
Ukimuuliza what's the problem, anakuambia, oh, KRA, the systems are down, oh, sijui nini. A very incompetent guy. I now cornered him and I told him, you know what, we need to find a solution.
Yeah.
Do you know what he told me? Ati tutafute eti mtu akuje atengeneze website. I pay sijui 60,000, sijui mtu atoke sijui wapi Nakuru, akuje nitengenezee website. And all the time they get to Limuru, sijui mtu wa website anakasirika, wanarudi wanalala Naivasha. The next day sijui nini. I paid even another 20,000, sijui mtu akuje nitengenezee Damien. Damien, I've never seen Damien mpaka wa leo.
Domain.
It could be domain.
Hey, with all the strictness, Uncle. Anyway, I have a solution for you. Things are digital right now. Listen, come, come. This is Odoo.
Odoo.
You see, Odoo will help you solve all those issues. We have apps to manage all that, Uncle. I don't know, things about sales, accounting, invoices, all that in one place.
Under one place.
Yes, you have apps which will help you solve all that. And believe me, for the first app you get on Odoo, will be free for life.
Free for life?
Yes, it's free for life, Uncle.
Free.
Free for life.
What?
And I think the first thing you need right now is a website.
You're talking.
Yes, and Odoo will help you create your own website for free. For free.
You're lying.
Yeah, I don't know paying, I don't know 60,000 for what, Uncle?
For free.
For free.
Something I paid 60,000, sijui mtu atoke Nakuru akuje.
Imagine. And believe me, for the First year, you will get a free custom domain name.
Ah,
Yes. Something that you 20,000, 60,000. For what reason, uncle? All this for free. Yes.
You mean all this?
Odo will help you solve that, uncle.
Where's Mwaura? Mwaura needs to hear this. Mwaura, let me talk to Mwaura because whatever you are saying, if we can get 10 guys like you, I'm sure businesses will boom.
Yeah.
Mwaura!
The next day.
Iwe usiwe manamba wa matatu.
Pastor! Hey, pastor!
Habari, habari pastor.
Ah, habari, how are you doing?
Mchungaji.
Mchungaji, tuko salama,
Tuko poa sana.
Uh-huh.
tumekuwa tu tumesimama pale.
Oh yeah.
Tukakuona tukasema mazee, kuja tuweke mikono hata utuombee, utupatie maono yako.
Yes, tunataka tu tuombe mambo yetu ikuwe sawa, pastor.
Baraka. Iko iwe.
Tuonekanie pastor, mambo yetu ikuwe sawa.
Wow. Unajua nafurahi wakati naona vijana kama nyinyi mmeamua kumtafuta hata bila ya kuagizwa.
Yes, pastor.
Which is a very good thing because in this kind of generation that we are living, hata watu kumsimamisha hivi mchungaji wa oh,
Yes, pastor. Yes. Amen, pastor.
Amen. Amen, Pastor.
you are going to be lifted up. Wewe, oh, I can see an army.
Amen.
Wanajeshi wanapita hivi na wanakuangalia wakiwa wamepiga hivi saluti. You are going to be lifted up. You are going to be lifted up. Naona you are the fourth.
Ndio, ndio.
I see that you are going to be lifted. Utafika kiwango hadi utapita first one.
Amen, amen.
You are, oh. I can see you going through a lot of struggle. Naona barabara ambayo unapitia, it has been poured, iko na glue. It has a sticky thing. I can see you do like this in the spirit. I can see you do like this. I can see you do like this. You are feeling even, oh.
Yes, Pastor. Amen, Pastor. Amen.
Lord have mercy.
Yes, pastor.
Lord have mercy. They said there is a light at the end of the tunnel. Lakini kwa wewe hata sioni tunnel. You are in total darkness. I can see, oh no. Lord have mercy. I can see umefungwa na minyororo. 13 chains of them. Zingine kwa miguu. There's one chain that is imekufunika hivi na shingo. So makes it 14 chains. I can see you also. You are climbing a ladder, but someone is bringing you down. Is bringing your head down. Your head down. Every time you try to pick, head down.
Pastor. Pastor, hizo ni vitu gani sasa unaniambia shwali? Hizo ni vitu gani pastor unaniambia?
Si mimi naleta tu maoni ile naona.
Maono gani pastor unaonyesha nini?
Sasa unataka why do you want to kill the messenger?
Unaonyesha No, nakuuliza.
Why do you want to kill the messenger?
Mbona ya huyu unaona mzuri, ya huyu mzuri na yangu unaona mbaya?
Sasa kwani mimi naleta tuliza.
Ah, no, no, no.
Mimi naleta tu maono. Mimi naleta tu maono.
Usinishike.
Mbona mnamvuruga mchungaji?
Usinishike. Mbona naona mambo mazuri ya hawa na yangu ni mbaya?
Tulizeni.
Si mimi naonyesha tu ile
Why?
Oi guys, listen, listen, listen.
maono.
This is not the time to focus on our differences. Come on, man. Eh?
Sawa pastor, ndio maana
Listen. We can concentrate in our success instead. Hmm? In fact, right now ni festive season, mazee, si ndio?
ni ukweli festive season.
Eh, mazee, kuna a lot of offers, kuna a lot of entertainment pale mazee.
Afai kuniharibia mood.
Sherehe iko kibao.
Wapi?
Si pale GoTV stream madogo.
Ah!
Pale kuna mambo.
Sasa kwa nini?
Lete mambo ya maono huko wewe. Usilete mambo ya maono.
Wacha, unajua hii mambo, wacha niwaambie. Hata hii mambo mnaona inaendelea Russia. It is all planned.
The next day.
Hey, Maina, kuongea ukweli, hii ni gari mlipaka rangi last week. No, hapa ingekuwa imewekwa double coat.
Why? Why? Kwa nini?
Hebu kidogo Maina, please let me call you.
Why?
Ni nini mbaya?
Hadi nimefanyiwa mbaya, anko, nimefanyiwa vibaya.
What is wrong? Usiniambie ni hawa kina Edward ambao wanaweka fence hapa ndio wameleta hii mambo yote. Eh? Hebu niambie nini mbaya? Unajua nitapigia hapa OCPD because now unajua pia mimi niko na shida na mambo. Eh? Nini mbaya?
Anko, kidogo tu tulia.
No, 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 no. Because if we allow certain behaviors to come and distort our society, ni mambo
Kidogo. Anko, ni msichana, ni msichana anko. Anko, msichana amenifanyia vibaya anko. Sijui nini bana mimi anko. Kwani shida nini anko?
ati msichana.
Anko, nilimpenda. Nilimpenda.
You know, hata siamini. It is like history is repeating itself. Yani I'm seeing your father through you. Na hata sikudhani dunia inazunguka haraka hivyo. Eh? It was in 19, ilikuwa 1998 December wakati ilikuwa tumekula Christmas. Your father came crying just like you. Hmm? Unajua alikuwa analia juu ya nini? Eh?
Sijui anko.
Beatrice alikuwa amemwambia ati akiweka mikono hivi, ati babako mkono moja yake ni kama miguu. Just imagine. Eh? Hiyo ndio kitu ilifanya your father at least hata tunaweza sema he.
Labda hakuwa anajielewa. But for you, unaweza sema hujui kwa nini msichana amekuacha.
Uncle, sijui.
Eh? Hata if I put myself in your girlfriend's situation, naweza kuambia ni nini amekuacha.
Nini, uncle?
You have a permanent odor.
Ai, uncle, hata si odor, ni odour, ni odour.
You stink. Kwa hivyo ikue odour, ikue odor, ikue nini, you still smell. You are stinking. Eh? Na ni afadhali uambiwe when a spade is a spade. Usiache uambiwe it's a big spoon. Eh? Manake sasa even mi unajua hata if I want to know where you are, I just breathe in. Najua how far are you from me. Hata wewe unajisikia? Hmm? So ukue, I told you, you should love yourself so that mtu akikuona hivi anaamini unaweza mpenda.
Uncle, nifanye nini?
I understand that lady.
Uncle, nimevunjika roho, nifanye nini?
Na sasa ninakwambia wewe ushaijaribu Rexona. Unajua Rexona? Huh? Shika hii.
Sijui, uncle. Na sisi ni expensive, uncle.
Hii ni, ni expensive kitu gani? This very and you know ukianza hiyo mentality sasa wewe utakuwa ni mtu mzuri kwa mtu aina gani? You should take care of yourself. Love yourself. Wakati you know when you love yourself, someone else will believe that you have the capability of loving them.
Nani?
Because you cannot give what you don't have. Unanipata?
Uncle, nimekusikia na inanukia vizuri, inanukia vizuri.
Yes. Ne, shika nikuongeze. Eh? Nashika pia, wacha nikupatie ingine. Hmm? Let me give you this. Eh? Sasa unaona hizi? Hizi zitakusukuma.
Uncle, na ni 72 hours.
Yes.
Hizo ni siku ngapi?
Yes, zinakwambia lakini sasa lazima pia uoge kila siku. Unasikia?
Nioge.
Chase away the odor and welcome back your girlfriend.
Sawa uncle, nimeshukuru.
Sawa?
Asante, asante.
Yes. Haya.
Asante sana. Asante.
Shika hii peleka huko ndani.
Nipelekea, ndio pelekea. Uncle, asante.
Haya, sawa.
Nimeshukuru, uncle. Asante sana.
Sasa mai nakuongea ukweli hata kama hii ni rangi mlikuwa mmepaka.